Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Somo letu linaitwa Ndoa na Familia, ndilo somo tulilokuwa nalo, lakini leo tunaongelea kipengele cha watoto wanaotokana na ndoa kati ya mme na mke. Ndiko leo tunakosimama hapo. Kwa wale ambao tulikuwepo, tulijifunza misingi minne ya ndoa. Msingi wa kwanza kuacha, msingi wa pili kuambatana, msingi wa tatu kuwa mwili mmoja, msingi wa nne anasema kuwa uchi wote wawili. Hapo ndipo wanapozaliwa watoto. Tunapozaa watoto ni wakina nani? Yako matumbo ambayo yamezaa mafarakano, watoto wenye faraka. Yako matumbo ambayo yamezaa makahaba. Yako matumbo ambayo yamezaa wezi. Yako matumbo yaliyozaa watoto wasiofaa. Kwa Biblia humu ndani imeeleza kila sekta ya mtoto, tutakwenda kuiona kwa kadiri tunavyofundisha. Yeremia sura ya kwanza anasema mstari wa 5, anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii, kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 6. Mstari wa 6. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu, Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Watu wote tuseme amina. Ukienda Injili ya Luka sasa, Injili ya Luka sura ya 15, mahali pale anaelezwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu, mtoto aliyepotea, mtoto aliyekengeuka. Tuanzie mstari wa 11, Injili ya Luka 15 mstari wa 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali yangu inayoniangukia. Akawagawia vitu vyote. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya waesherati. Mtoto mwesherati huyu. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu ikaingia katika nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda kushikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha na maganda yaliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kuwa mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye, na alipokuwa ngali baba yake alimuona, akamuonea huruma. Akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkavike, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni. Leteni ndama yule aliyenona, mkachinje, nasi tule na tufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia, makofi ya shangwe na vigelegele. Biblia inapoongelea ndoa, Bwana alipokwisha kumfungisha ndoa Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden, Biblia inasema akawabarikia. Mwanzo sura ya kwanza. Biblia inasema Bwana akawabarikia. Kuna mtu anaweza kukuuliza, Adam na Hawa walifunga ndoa wapi? Nenda Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu kuanzia mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, hapo ndio kuna ndoa. Mungu akawabarikia. Kwa tunapofunga ndoa kati ya mume na mke, lengo tubarikiwe na Mungu aliyetuumba. Kwa mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Kwa mahali hapa tunaona Adamu na Hawa, Mungu anawabarikia.
Baada ya ile baraka ya ndoa, baada ya baraka aliyobarikia, Mungu akawaambia, maana yake ni baraka yenye agizo, akasema nenda mkazae, zaeni. Kwa kila ndoa iliyofungwa tunatazamia iwe na watoto, na kama haina watoto leo ipate watoto. Lakini kuna ndoa ambazo hazina watoto. Kuna ndoa ambazo watoto wao wamecheleweshwa, hawazaliwi. Lakini kirudi kwenye maana kabisa, Mungu anasema zaeni. Hiki kinachozaliwa mimi ndio ninakitaka leo. Wewe ambaye umeoa, wewe ambaye umeolewa, umezaa nini? Andika, nimezaa nini? Swali. Unapoangalia watoto wako, unapoangalia uzao wa mama yako, mama yako amezaa nini? Wewe unapoangalia watoto wako umezaa nini? Unaposoma hii Injili ya Luka sura 15 kuanzia mstari wa 11, hatuoni jina la mtoto isipokuwa anaitwa mwana mpotevu. Hana jina. Unapozaa mtoto mlevi, watu wanasema mlevi. Ukizaa mtoto mwizi, watu wanasema mwizi. Ukizaa mtoto mwasherati, watu wanasema malaya. Jina zuri linaondoka kwa sababu ya kile ulichokizaa. Nami nakuombea jioni ya leo uzae baraka kama Mungu alivyokubarikia. Zaa baraka kwenye uzao wako. Zaa baraka kwenye uzao wako. Wewe uwe baraka, uzao wako uwe baraka, wadogo zako wawe baraka, kaka zako wawe baraka, wasiwe laana. Hayo lazima tukubaliane. Kwa hapa Mungu akasema zaeni. Hawa walipoenda kuzaa walizaa nini? Kilichozaliwa. Nenda Mwanzo sura ya 4. Adamu sasa kashazaa watoto. Adamu akamjua Hawa mkewe, mstari wa kwanza. Naye akapata mimba, akazaa mwana, akazaa Kaini. Akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana, sio kwa shetani. Kwa mama anapata mimba, Adamu anapata mtoto wa kwanza, anamuita Kaini na anasema nimepata mtoto toka kwa Bwana. Biblia mstari wa pili nasema akaongeza, Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Maana yake anazaa mtoto wa pili, akamuita jina lake Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo. Tayari hapa amezaa mtoto wa pili, lakini mtoto huyu anafanya kazi ya kuchunga kondoo. Maana yake ni mchungaji, maana yake ni mfugaji. Na Kaini mwanawe wa kwanza alikuwa ni mkulima wa ardhi, fama. Mstari wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake wa sehemu zilizonona na wanyama kwa Bwana. Bwana akamtakabari Abili na sadaka yake, bali Kaini akumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika na uso wake kwa kunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Mtoto kisirani huyo, kitu kidogo anazila, hataki kuonywa. Andika, unaweza ukazaa mtoto kisirani, mtoto asiyeonyeka, ukimgusa kidogo anataka kukunjie na ngumi, lakini mwanao.
Kwa unaweza ukazaa watoto ama mtoto kisilani, akikosea ukimgusa umetangaza vita, mpaka apologize, mwanangu samahani. Wako watoto wananunia wazazi wao mwezi, miezi miwili, amsemeshi mama, amsemeshi baba, bila bila. Kajiangalie mwenyewe, kaangalie watoto wako, kaangalie dada zako, kaangalie kaka yako. Hayo ni maneno muiandike, ndizo tabia zinazotakiwa zikemewe, sio maumbo. Hapa Kaini anajaga adhabu, uso wake unakunjamana. Bwana akamwambia, kwa nini uso wako umekunjamana mwanangu? Kwa nini unakasirika? Kwa nini unamchukia dada yako? Kwa nini unamchukia kaka yako? Kwa nini unajaga adhabu mwanangu? Kwa nini? Akamwambia, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi na kuotea mlangoni, naye itatamani wewe, lakini yakupasa uishinde. Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamuinukia Abeli nduguye akamuua. Kwa hapa tunaona huyu Kaini kazaliwa kweli, ni mtoto wa Adamu, ni mtoto wa Hawa, lakini tunaona sasa ni madara, ni muuaji, na anamuua mdogo wake. Leo kuna watu wanarogana wao kwa wao, lakini tumbo moja. Anakwenda kwa mganga kumloga dada yake, anakwenda kwa mganga kumloga kaka yake. Unamuuliza huyu tumbo moja na wewe, akaambia ni tumbo moja. Yesu akasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwako. Swali langu nalouliza, wewe umezaa nini? Umezaa muuaji? Umezaa wauaji? Huyu ni baba Adamu, anaona mwanaye anamchinja mdogo wake bila huruma. Biblia imeandikwa ili tufundishe. Tunapoombea watoto, tunapoombea matumbo, tunapoombea viuno, tutamke specifically, hatutaki kuzaa wauaji. Makofi kwa Mungu wetu. Wewe baba, wewe mama, umezaa nini? Twende Mwanzo 24. Tunamuona Isaka anaoa. Mwanzo sura 24, Isaka anaoa. Mwanzo 25, Isaka anapata uzao. Ndoa ya Isaka ilikaa miaka 19 bila mtoto. Miaka 19 bila uzao. Watoto walikuwa tumboni lakini hawazaliwi. Tusome Mwanzo 25 sasa, mstari wa 21. Haleluya. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Huyu baba kaoa, lakini mke wake tasa, azai. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Mstari wa 22, watoto wakashindana tumboni mwake. Watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kwa hapa tunaona mama huyu amebeba mimba ya mafarakano. Watoto wamezaliwa hawaelewani, lakini kutokuelewana kwao kunatoka tumboni kwa mama yao. Ndio maana tunarudi sasa katika ile Yeremia 1:5, kabla sijakuumba. Kwa maana yake maisha ya mtu hayaanzii alipozaliwa, yanaanzia tumboni kwa mama yake. Maana yake tumbo la mwanamke lina mayai, viuno vya mwanamume vina mayai, yakiungana yanazaa watoto. Lakini hapa anasema watoto wamefarakana tangu tumboni mwako. Unaweza ukaenda kwenye familia, watoto mmezaliwa lakini hamuelewani. Kama hautajua kinachowafanya msielewane ni nini, mtakatana mapanga. Lakini jioni ya leo utakapojifunza na jioni ya leo utakapomuomba Mungu, yeye ataweza kung'oa lile pando la mafarakano na kuweka pando la mapatano. Tunapooa tunazaa familia gani? Umezaa nini mama? Umezaa nini dada? Umezaa nini baba? Umezaa nini? Na we dada unayekwenda kuolewa utazaa nini? Wako ambao wamezaa laana, wako ambao wamezaa huzuni, wako ambao wamezaa matatizo. Lakini jioni na kuombea wewe usiwe matatizo wala usizae matatizo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4, mama mmoja alizaa huzuni. Ndugu zangu, kuomba ama kuombewa bila neno ni kazi bure. Neno linalokuhusu. Kuna watu tumezaliwa kwenye matumbo ya huzuni, tutahuzunika mpaka tunaenda mbinguni tusipojua. Umeokoka lakini maisha yako ni ya huzuni. Ni Mkristo lakini maisha yako ni ya huzuni. Wenzako wanasema furaha ya Bwana iko kwa wamchao, wewe hata kwako hakuna furaha, kwa sababu kila siku kwako ni vituko. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Naweka msingi. Mahali hapa tunamuona mwanamke mmoja. Huyu mama anazaa, anamuita mwanae Huzuni. Nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabesi, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Kwa maana ya Yabesi ni huzuni. Kijana nakuwa anaona maisha yake yanaambatana na huzuni, lakini huzuni haitokani na yeye mwenyewe, inatokana na tumbo la mama yake. Jioni ya leo Bwana akuondolee huzuni. Huyu Yabesi akamlingana Mungu, maana yake akamuomba Mungu wa Israeli, akasema lao kwamba Bwana ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha uzi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Anayeelewa aseme amina. Ndugu zangu, maisha ya huzuni yapo, na watu wengi haya maisha yanawaandama. Unaenda kazini ni huzuni, Unaingia kwenye ndoa ni huzuni, upo kwenye biashara ni huzuni, kwenye masomo ni huzuni, kwenye kilimo ni huzuni. Kila kona unapokwenda kuna vitu vya kukusononesha na kuhuzunisha. Wewe unafikiria ni watu wanakuchukia, ni watu wanajiinua. Rudi kwenye tumbo la mama yako ndugu yangu. Yabesi alipogundua shida ipo kwenye uzao wa mama yake, Biblia inasema akafanya maombi kama ambayo tutafanya leo, akageuza huzuni zake ili ziwe furaha. Sema amina rafiki yangu. Kasome Zaburi 30, fungua Zaburi 30 mstari wa 10 na 11. Tena tuanzie 11 tu. Zaburi 30:11. Anasema uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivisha furaha, ili utukufu wangu kusifu wala usinyamaze. He Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Unanielewa? Kwa haya ni maombi ya Daudi. Anamwambia Bwana, naomba univue huzuni. Na wewe leo omba watoto wako wasio huzuni yako, ndoa yake sio huzuni yako, biashara yake sio huzuni wako, elimu yake sio huzuni yako, huduma yake sio huzuni yako. Bwana aondoe huzuni kwenye maisha yetu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vinatuhuzunisha, lazima tumuombe Mungu avigeuze. Usikae kimya. Anasema Bwana, umenivua matanga. Nilikuwa mtu wa kulia, kwenye ndoa ninalia, kwenye uzao ninalia, kwenye kazi ninalia, kwenye kilimo ninalia, kwenye ufugaji ninalia. Leo Bwana naomba univue matanga. Ni maombi. Watu wanaweza kuhuzunisha, lakini kwa sababu ya huzuni zako. Tunaposema baraka za Mungu, si kwamba utarara, utaamka asubuhi unaona baraka zinashuka. Baraka Mungu anatumia watu. Na hali kadhalika, kama kuna vitu vya kuhuzunisha, Mungu atatumia watu walete huzuni kwako. Kwa hapa anasema Yabes akawa na heshima. Heshima ilitokana na yeye kufanya maombi. Kazaliwa anaona kila kitu ni huzuni, kwenye ndoa ni huzuni, kwenye biashara ni huzuni. Akasema he, ngoja niende kwa Bwana. Akamwambia Bwana, naomba unibariki, maisha yangu yana huzuni, wanangu ni huzuni, niondolee haya maisha, nipe maisha mema. Na Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Kama angenyamaza Yabes, tusingemsoma humu ndani. Kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua. We baba, we mama, umezaa nini? Wewe hapa mwanadamu ulioko mbele yangu, umezaliwa na tumbo gani? Kwa yako matumbo ambayo yamekamata ama yalikamatwa kiuchawi. Uzao kilo na uzao umerogwa. Mika 5:12, Bwana anasema nitakatilia mbali uchawi utoke kwenye tumbo lako, utoke kwenye mikono yako, utoke kwenye miguu yako, utoke kwenye uzao wako, uchawi. Lakini jioni ya leo na kuombea baba na kuombea mama, uzao wako ubarikiwe kabla haujazaliwa. Kama mama yako alikuwa ni mcha Mungu, Mungu alikujua. Kama mama yako alikuwa ni mtu wa madhabahu za mizimu, mizimu ilikujua. Bwana anamwambia Yeremia, nilikujua kwa sababu Yeremia katoka kwenye nyumba ya kichungaji, katoka kwenye nyumba ya wacha Mungu. Lakini swala hapa la kujulikana kwenye madhabahu ya Mungu linadipendi na mzazi aliyekuzaa. Injili ya Luka sura ya kwanza.
Tunaweza kuanzia mstari wa 26 ili kila mtu aelewe. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Kwa hapa tunajifunza kwa watu wa Mungu, Mungu anatuma malaika waje kwenye nyumba zetu. Na leo malaika waje kwako, waje kwenye uzao wako. Mungu akatuma malaika kwa mwanamwari bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwa Mariamu, alimkuta kwenye maombi, akamwambia, salamu uliyepewa neema. Nami nakwambia wewe, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe na Bwana awe pamoja na wewe. Biblia inasema Mariamu akashtuka akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani? Malaika wakamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Mimi na wewe tupate neema kwa Mungu siku ya leo. Akamwambia, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu, na huyu atakuwa mkuu. Maana yake tumbo la Mariamu hapa tunaona linazaa mtu mkuu, na wewe uzae watu wakuu. Kuna watu wakuu. Maana yake hii ni royal family. Mpe Bwana makofi. Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, katika uzao wangu nipe watu wakuu. Miongoni mwa watoto wangu nipe wakuu ndani ya nchi hii, ndani ya taifa hili, ndani ya ulimwengu huu. Nami naomba uzao wangu uwe ni uzao unaozaa watu wakuu, sio watu dhaifu. Watu dhaifu na wakataa, napokea uzao wa ukuu. Vigeregere kwa wenye vigeregere. Kwa hapa naambiwa huyo anayemzaa sio kibaka, sio mwizi, sio maraya, sio muuaji, bali ni mtu mkuu. Waweza leo kuliambia tumbo lako, waweza leo kuviambia viuno vyako kwamba Mungu, viuno vyangu vizae watu wakuu. Nami nasema pokea watu wakuu kwenye tumbo lako, kwenye viuno vyako, uzae watu wakuu, sio watu dhaifu. Mariam ni mwanadamu, lakini neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Na wewe ni mwanadamu, neema ya Mungu iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu ya uzao wako, iwe juu yako. Neema ya Mungu ya ukuu. Kwa si lazima uzae watoto wanaofanana na wajomba zao na babu zao kitabia tabia na kimwenendo na kimuonekano. Hapana, wewe zao wakuu. Biblia hapa isemi kwamba utazaa mtoto atakayefanana na babu yake. No. Anamwambia Mariam, neema hii ni ajabu. Huyu utakayemzaa atakuwa mkuu, ataitwa mwana wake aliye juu, naye Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi. Maana yake ufalme uko ndani mwa mtoto anayezaliwa. Na we jioni ya leo Mungu akupe malikia. Jioni ya leo Mungu akupe wafalme, watu watakaokaa kwenye viti ndani ya nchi hii, watu watakaokaa kwenye viti vya maamuzi ndani ya nchi hii, Watu ambao watajulikana tokea malangoni mwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana akupe watakaokaa kwenye kiti cha Tanzania, watoke kwako, watoke kwako, kwenye viuno vyako, watu wenye utawala, watu wa kumiliki, watu wenye maongozi wawe kwako. Ongeza makofi ya shangwe. Unajua ni rahisi sana kuomba maombi ya kuvunja laana. Baba navunja, navunja, navunja. Ukimaliza kuvunja, oh, nakomboa uzao wangu, nakomboa uzao wangu kwa damu ya Yesu. Baada ya kukomboa unautamkiaje? Mama, umekombolewa wewe. Kilichobaki kwako sasa ni kutamka baraka juu ya uzao wako, tamka baraka juu ya viuno vyako, tamka baraka juu ya watoto wako, kwa sababu Bwana amekununua wewe na kizazi chako. Ufunuo 5 mstari wa 9 hadi wa 12, andika. Umenunuliwa kutoka kwenye kabila lako, kutoka kwenye jamaa yako, kutoka kwenye taifa lako. Mungu amekununua kwa damu yake. Kwa hiyo automatically wewe kwenye viuno vyako haujabeba laana. Wewe kwenye viuno vyako haujabeba matatizo. Bahati mbaya, yeye aliyepewa mamlaka ya kutamka, ya kung'oa, ya kupanda, ya kujenga, hafanyi hivyo. Ndio shida. Ufunuo sura ya 5. Ngoja tusome kidogo. Akasema nao wanaimba wimbo mpya, mstari wa 9. Wakasema, wastahili wewe kutwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, kabila lako na lugha na jamaa na taifa. Kwa hapo kitulia kwamba wewe una kabila lako, kwa damu ya Yesu mafungamanisho ya kila kabila lako hayataingia kwako, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema kwako uliyeamini. Kwa usije ukakaa ukatamba ukasema mimi ni Muhaya. Wewe umekombolewa. Ukatamba mimi Mdengereko. Hayakuhusu sana. Kama unatamba sema nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili, mimi ni mwana wa ufalme. Wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Hakuwafanya kuwa Wandengereko, Wazaramo, Wahaya, Wakuria, Wapare, wa Palestina. Wote waliompokea wamefanyika kuwa wana. Usipoteze kilichofanyika. Bwana ameyageuza maisha yako tayari, wewe na uzao wako. Anza sasa, anza sasa kubariki uzao wako, kutamka baraka. Ndio maana tuendi kwenye miembe kwenda kuombewa. Kama ikatokea ukaona mtoto wako hafanani na waendao mbinguni kama wewe, jua umechomekewa laini. Mathayo 13:24-28. Mtu mmoja alilima shamba, mtu mmoja alioa, mtu mmoja alizaa, akapanda mbegu njema, mbegu ya uzazi njema. Kwa mtoto anazaliwa kutokana na mbegu ya mama na mbegu ya mama ya baba, mbegu njema. Lakini Biblia inasema watu waliporara wakaacha kuangalia ile mbegu walioipanda, akaja adui akapandikiza mbegu ya magugu, wizi, uasherati, uongo, kiburi, fitina, faraka, uzushi. Mtoto anakuwa anaimba kwaya lakini ana kiburi. Mtoto anakuwa anaenda kanisani lakini anaiba na mkono. Mtoto anakuwa anampenda Mungu kabisa, Biblia anabeba, lakini ikifika saa ya suruali na gauni anavua mbegu. Sio kwamba mpendi Mungu, Kwenye bustani ya Edeni, Adam na Hawa walipotelea humo. Bwana anashuka kuangalia watu waliowaacha pale, hakuta wapo, wako kwenye vichaka. Kwa leo kwenye kanisa kuna watu wanakaa vichakani, wana mienendo ya kwenye vichaka. Nani anionaye? Nani anijuaye? Leo Mungu anakuona, badilika, rudi kwenye mstari. Kwa Adamu anapotelea kwenye bustani. Bustani haina shida, shida ni yaliyoko ndani ya bustani, kapotelea kwenye vichaka. Kwa unapookoka kutoka kwenye kabila zetu, kutoka kwenye jamaa zetu, hatutoki na matabia yao. Kuna watu leo wanajivuna ni mwasherati tu. Utasikia nakwambia, mimi bwana. Anataja kabila kake kale, kawe sherati wale. Nasema hapana. Nasema hapana. Kwa usisifie dhambi, ukaipongeza dhambi na matendo maovu kwa sababu ya kabila lako. Usifanye hivyo. Wewe umekombolewa. Wewe umekombolewa. Ya kale yamepita, tazama yanakwenda kuwa mapya. Tembea katika upya wa uzima. Biblia inasema huyu alipolima shamba, akaja adui akapanda magugu. Saa ya kuota, mbegu mbili mbili zinaota. Mbegu mbili zinaota. Biblia inaeleza waziwazi zile mbegu mbili zilipoota, watu wakashangaa, huyu si mtoto wa mchungaji huyu, si mtoto wa mzee wa kanisa, si mtu, watu wanashangaa huyu, si mwana kwaya huyu, huyu. Watu wakamwambia mwenye shamba, imekuwaje kachumbari hii? Akasema, ndugu zangu, ni adui zangu, ni adui yangu aliyefanya haya. Na jioni ya leo, adui yako aliyekuharibia uzao, leo tumharibu. Bwana atete naye anayekuteta, apigane naye aliyepigana nawe, kwa jina la Yesu. Sema amina. Mungu akutetee leo. Ni adui yangu. Daudi alikuwa na mwana anaitwa Samueli wa pili sura ya 15. Kazaa mwana anaitwa Absalom. Biblia inasema kijana alikuwa ni mzuri. Hakuwepo mtu mzuri mwenye nywele nzuri katika Israeli kama Absalom mwana wa Daudi. Haleluya. Nasema haleluya. Muulize jirani yako, wewe umezaa nini? Tumbo la mama yako limezaa nini? Viuno vya baba yako vimezaa nini? Ni swali zuri. Ni swali ambalo linakupa uelewa. Unapokwenda kwenye maombi, usiwe mpiga kelele, uwe muombaji. Anasema, angalia nimekuweka leo kazi yako kung'oa. Unang'oaje kitu ambacho kijui? Daudi ni mfalme, mtoto wake akafanya uasi, fitina dhidi ya baba. Utasoma Samueli wa pili sura 15, utasoma yote sura ya 16, sura ya 17 mpaka sura ya 18. Kijana huyu, nisome kidogo, sura ya 15 Samueli wa pili mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo Absalom akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Tena Absalom huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yoyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhukumiwa, Absalomu umuita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe u mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani la Israeli. Absalomu amwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza. Tena Absalomu msema, laiti mimi ningekuwa muamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au dawa aje kwangu nimpatie haki yake. Tena ikawa hapo alipokaribia mtu yote, umsujudia, unyosha mkono wake na kumshika na kumbusu. Hivyo ndivyo Absalomu Alivyowatendea Israeli wote waliomwendea mfalme ili wapate hukumu, na hivyo Absalomu akawadanganya watu wa Israeli. Bwana asifiwe. Mstari wa 7, hata ikawa mwisho wa miaka 4, Absalomu akamwambia mfalme, tafadhali uniache niende nikaondoe nadhiri yangu niliyomwekea Bwana huko Hebroni, maana mimi mtumishi wako naliweka nadhiri hapo nilipokuwa nikikaa Geshuri katika Shamu, nikisema, kama Bwana akinirudisha Yerusalemu kweli, ndipo nitamtumikia Bwana. Na yeye mfalme akamwambia, nenda kwa amani. Basi akaondoka akaenda Hebroni. Lakini Absalomu akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli kusema, mara mtakaposikia sauti ya tarumbeta, ndipo mtakaposema Absalomu anamiliki huko Hebroni. Na watu 200 waliokuwa wakitoka Yerusalemu pamoja na Absalomu wakaenda katika ujinga huo, wasijue neno lolote. Absalomu naye akatuma kumuita Ahithofeli Mgiloni, mshauri wa Daudi, kutoka katika mji wake, yaani Gilo, alipokuwa akitoa dhabihu. Fitina yao, fitina yao, fitina yao ikawa na nguvu, maana watu walikuwa pamoja na Absalomu wakazidi kuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Makofi ya shangwe nisikilize. Hapa tunamuona Absalomu ni mwana wa Daudi, baba yake ni mfalme juu ya nchi na yeye ni mtoto wa mfalme, lakini hasemi vema baba yake. Kumbe nia yake ampindue baba, kumbe nia yake amuondoe kwenye kiti. Absalomu mwana wa Daudi sasa yuko kinyume na baba. Unaweza ukazaa mtoto, unategemea huyu hatanitunza huko mbeleni, kumbe hako, hayuko huko, anawaza ufe lini, anawaza ufe lini yeye apate hiyo mali ambayo umeitaibikia toka ujana wako. Anawaza ufe lini. Kadi anavyoona uugui, anajiuliza huyu mzee vipi? Kijana anatamani kiti, anaongea kinyume na baba yake, anafanya mambo ya kupretend. Yeye ni muungwana, baba yake sio muungwana. Unaweza ukazaa fitina, mwana wake anakufitini. Niwahi kuona baba mmoja kijijini alikuwa anampiga mke wake, mama analia, kijana wake wa kwanza wa kiume anafunga mlango, mama anyukwe vizuri. Siku moja ni mama akapiga yowe kweli, sisi tunakimbia kwenda kuokoa jahazi. Tunakuta firstborn mkubwa kuliko mimi kafunga tena, kaweka na stuli kwenye mlango, mama aendelee kushughulikiwa. Kaambia hii ni fitina. Bwana asifiwe. Lakini kuna familia, baba ana nyumba ndogo, anamtuma kijana wake akamtafutie kimada, usimwambie mama yako, usimwambie mama yako. Na mtoto kwa sababu ni bwege anakwenda kufanya uovu huo. Tumeyaona hayo. Au mama ni kiruka njia, anamshirikisha binti yake mambo ya ovyo. Usimwambie baba yako, usimwambie baba yako. Na binti bwege amwambie baba. Hayo ni maisha watu wanaishi. Lakini lengo la kufundisha haya, umezaa nini? Umezaa mtoto ambaye atakuua. Umezaa mtoto ambaye kwenye ukubwa wake baada ya kutunza atakunyanyasa na kukupiga.
Kuna watu wanapiga mama zao, kuna watu wanapiga baba zao, lakini wamezaliwa na matumbo hayo hayo ya kupiga. Nakumbuka mwaka mmoja kijijini, nikawa nashangaa. Ilikuwa ni jioni moja, nikaona mzee mmoja kabebwa na baba mmoja mgongoni, lakini nyuma yao kuna mgambo wa kijiji, wanakwenda kwenye ofisi ya kijiji. Nikamuuliza babu, mbona baba fulani kambeba baba yake mgongoni? Akasema hawa ndivyo walivyo. Huyu aliyebebwa alimpiga baba na yeye leo kapigwa. Kwa kila mzaliwa wa kwanza lazima ampige baba yake mzazi. Ni laana imo ndani ya familia. Basi sikusikitika. Kwa kijijini sasa, ili kuonyesha kwamba umefanya kituko, wanakubebesha baba yako mgongoni, natembea naye kijiji kizima. So umemfanya mtoto, hebu mbebe vizuri. Haleluya. Sasa mimi nikaa nashangaa, mbona mzee anaumwa? Babu ananifafanulia, huyo kampiga baba yake, na huyu mwenyewe huyo aliwahi kupita miaka ya zamani naye kambeba baba. Kwa ndio mtindo wenyewe huo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna laana ambazo zimo ndani ya familia, ni mapando. Mbegu njema hii likiingia gugu, mtoto anabadilika. Absalom alichokifanya, alifanya vituko, akajitangaza mfalme, lakini akaenda mbele akalala na wake za baba yake hadharani. Daudi ameshakimbia, yuko porini huko, mwana mpotevu, kamgeuka baba yake 100%. Lakini mambo kama haya ya ufalme yana fitina, na mara nyingi hata kwenye makanisa hawa watu ndio wazao. Unaweza ukaweka watu kwenye idara mbalimbali wakusaidie, lakini wao badala ya kusaidia wewe kuongea lugha moja na wewe, wanakupiga pale vipande vipande kwenye mlango. Absalom akapata watu wa kumfuata, akatengeneza ufalme ndani ya ufalme. Mwisho alimpindua baba yake. Lakini mwisho wa yote tunaona Daudi alipokuwa amekimbia, Yoabu akamwambia tujikusanye twende tukapambana na Absalom. Kisoma sura ya 18 Wafalme, Samueli wa pili, Daudi anamwambia kweli mnaenda kupambana, lakini mwanangu yule mkamtendee kwa upole, maana yake msimuue, ni mwanangu. Kwa maana yake hakuna mzazi ambaye anatamani kuona mtoto wake anaharibikiwa. Hayupo. Hakuna mzazi ambaye anataka kuona mtoto wake anauawa hata kama ni mwizi. Sasa kama huwezi kuona mtoto wako anaharibikiwa pamoja na vituko, kipi kigumu leo kumwombea kwa Mungu na kumtolea sadaka ili asije akaenda huko nyuma? Maombi yaliyochelewa yanazalisha matatizo. Ni Absalomu huyu huyu aliyemuua Amnoni. Samueli wa pili sura ya 13. Absalomu aliwahi kuua. Kamuua Amnoni, kakimbia. Baba yake akamhurumia, akamrejesha tena. Sasa akasema haya, ngoja nikuonyeshe baba, mimi mwanaume. Maana yako unauona moyo wa Absalomu hauna uadilifu. He's a killer. Ni mtoto wa Daudi lakini muuaji. Jioni ya leo Mungu akupe watoto wanaosema lugha moja na wewe. Mama usizae fitina, baba usizae fitina. Zaa watoto ambao watafunika aibu yako, watafunika udhaifu wako, watasimama na wewe asubuhi mpaka jioni, mpaka uzee wako. Kwa Biblia inasema fitina ya Absalomu ilikuwa ni kubwa, ikabeba watu wabaya.
Wenye mawazo machafu waliokuwa wanamuonea wivu Daudi wakamuunga mkono. Unaweza ukazaa mtoto akawa anachochewa tu, anachochewa na baba mdogo, anachochewa na mama mdogo, anachochewa na shangazi, anachochewa na mjomba, ili mradi awe against you. Kuna watu hawako tayari kuona watoto wako wana mwelekeo. Lakini jioni ya leo, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni lazima ling'olewe. Mathayo 15:15. Kitabu Zaburi 115 mstari wa 12 hadi wa 16. Biblia inasema Bwana ametukumbuka. Nasema Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Jioni ya leo Bwana akubariki wewe, haubariki mlango wako. Nasema haubariki mlango wako, haubariki uzao wako, haubariki watoto wako, haubariki mlango wa mzaliwa wako wa kwanza, awabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana awaongeze nyinyi, nyinyi na watoto wenu, mbarikiwe nyinyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi Mungu amewapa wanadamu. Hayo ni maombi. Wewe na mlango wako, na leo Bwana haubariki mlango wa tumbo lako, mlango wa uzao wako, mlango wa viuno vyako. Leo Bwana aubariki leo. Kama kuna mtu amekaa mlangoni kishirikina anayekuharibia uzao, leo Mungu amharibu. Kama kuna mtu amepandikiza roho chafu kwa watoto wako, leo huyo mtu roho zake chafu zimrudie yeye. Kila baya lililopandikizwa kwenye mlango wako leo libatilike. Zaburi ya 33 mstari wa 10 na 11 anasema Bwana huyabatilisha mashauri, Bwana huyatengua makusudi. Kuna watu wameweka mashauri mabaya, kuna watu wanatunga ila, kuna watu unaposema mashauri maana yake ni manuizo. Wananuiza mabaya juu ya watoto wako, juu ya uzao wako, juu ya mlango wako. Leo kila nuizo la kiganga na kichawi halitaingia kwako tena. Bwana aponye mlango wako. Bwana amekukumbuka leo, habariki kila aliyetoka kwenye mlango wako. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kuna watu 25 wafanyao mashauri mabaya. They are plotting evil spirit. Wanafanya mashauri, wananuizia kwenye mlango. Mlango ni tumbo, mlango wa Daudi, mlango wa Katunzi, mlango wako wewe ni mlango, tumbo lako ni mlango unaoleta watoto. Narudia tena, tumbo lako ni mlango unaoleta watoto. Leo Bwana aubariki mlango wako. Narudia Kiswahili, leo Bwana aubariki mlango wako. Leo Bwana abariki uzao wako. Leo Bwana abariki watoto wako. Leo Bwana ayabatilishe mashauri ya watu wabaya waliosema uzao huu utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Na leo tunageuza mashauri yao. Ukinyamaza, wakina Pelatia na mwana Benaya wataendelea kutesa. Bwana anamwambia nabii Ezekieli, anasema Roho wa Bwana akaniinua akanipeleka kwenye lango la mji wa Yerusalemu. Akasema akakuta watu langoni 25 wanaoroga, wanaoroga, wanaofunga kila anayeingia ndani ya mji. Na uwezo ukazaa watoto wanawadaka, unazaa watoto wanawadaka, unazaa watoto wanawadaka kupitia vitovu uliowapelekea wanawadaka. Sasa ili kila mmoja wetu aweze kuwa na uzao ulio bora na uzao wa kiungwana, Kuna mambo saba lazima uyafanye, yaandike kwenye kitabu hayapo. Jambo la kwanza, we mtu wa Mungu uliyeamini, weka mpaka, tenga uzao wako na uzao wa makabila yako, uzao wa asili yako. Weka mpaka, jitenge, ili mizimu, majini, mapepo, mamikataba, maagano, maroho ya ukoo wako yasiingie kwa uzao wako. Weka mpaka, tenga uzao wako. Wewe umeokolewa, wewe umenunuliwa, weka mpaka. Kutoka sura ya 8 mstari wa 22 hadi 23 anasema, nami nitaweka mpaka, nitatenga kati ya uzao wako na uzao wao. Kuna wao, kuna sisi, kuna wewe. Wewe uliamini, usiishi maisha ya kiukoo ukoo, ishi maisha ya kimbingu mbingu. Nasema nitaweka mpaka, nitatenga kati ya uzao wako. Wangapi wana uzao hapa? Wangapi wana uzao? Hata kama hujaolewa una uzao. Elewa somo. Sema mimi na uzao wangu leo tunajitenga rasmi na madhabahu za kila kabila, za kila jamaa, za kila taifa, hazitashikilia maisha yetu. Mimi na uzao wangu tutamtumikia Mungu. Makofi. Kwa Bwana anamwambia Musa, nitaweka mpaka kati ya uzao wako na uzao wa Misri. Ingawa Israeli alikuwa Misri, lakini Bwana akasema hao mainzi, hayo maurevi, huo umalaya, huo uasherati, maroho machafu hayatavuka kuingia kwa uzao wako. Na jioni ya leo na kuombea Mungu aweke mpaka. Wao wanataja magari, wao wanataja mizimu, wao wanataja makafara, sisi tunalitaja jina la Bwana kwa watoto wetu. Watoto wako wabarikiwe, watoto wako wabarikiwe, uzao wako wabarikiwe. Oh my God, kama ni mimi nasema amina, na wewe sema amina yenye nguvu. Weka mpaka. Mwambie Mungu, ninatenga mwanangu wa kwanza, namtenga, asiwe na kifafa, asiwe na kifafa, asiwe na kifafa, asiwe na mapepo, asiwe na majini, asiwe mganga. Unamtenga. Nenda kaangalie kwenu, ni roho gani zinazoandama? Ulevi, uzinzi, umaskini, mikwamo ya kila namna. Ukisha viona hivyo, hayo ni mapando ambayo wewe anasema kabla hujatoka ndani ya tumbo langu mama yako nalikujua, nimekuweka sasa, umeokoka, kazi yako ni kuyang'oa. Jambo la pili, kanuni ya pili utakayoifuata, ili uzao wako uwe ni uzao uliobarikiwa. Usiulaani uzao wako, bali ubariki uzao wako. Usiulaani. Watoto wanaweza kukosea. Injili ya Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11, endelea. Mwana mpotevu, dogo kapotea, dogo katapanya, dogo kara school fees, dogo kabeba mimba. Biblia inasema baba aliumia. Mama umia unapoona mtoto haeleweki, umia. Usiseme namkabidhi shetani. Wa wapi? Unaweza kama mtumishi mchungaji kama mimi, lakini mtoto wako sio mchungaji, hajawahi kuitwa yule.
Unaweza kuwa mzee wa kanisa, unaweza kuwa muumini safi, lakini mtoto ana kachumbari za kila namna kichwani. Je, tuwachukue watoto wetu wakabidhi kwa shetani kwa sababu wameenda kinyume na Biblia yetu? La hasha. Yule baba alikuwa anaomba kwa ajili ya mwanae mpotevu. Sema amina. Anasema mwanangu simuoni kafa. Yule baba alikuwa anaomboleza kama ambavyo mzee Yakobo alimuombolezea Yusufu walipoleta kanzu, akamwambia mwanao kafa, akasema afadhali ningemzika, afadhali ningekufa mimi. Huyo ndio mzazi. Lakini mzazi, mtoto anapokosea unamchukua unamtupa barabarani. Sio Mungu huyo. Usiulaani uzao wako kautupa. Mlilie Mungu hawezaye kufinyanga upya. Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 6. Chombo kilipoharibika finyanza kutupa udongo, alifinyanga tena. Mlilie Mungu kwa ajili ya watoto wako, usiwatupe. Mtoto kafeli ndio unampiga mateko, nasema kabisa wewe taila. Sio taila, vijimambo tu. Bwana asifiwe. Punga mkono na vigeregere. Unaweza ukampata aliyepotea, unaweza kumkwamua aliyekwama, kwa sababu wewe hujamkwamisha, wewe hujamlaani. Tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chako. Mithali 18:20-21. Unapomlaani mtoto umemkabidhi, hatarudi mpaka utakapotengua laana hiyo. Lazima wazazi tuwe na maneno yenye kwa, lazima ukusanye. Yule baba alipokuwa anaomba, Mungu akasikia maombi yake. Yule kijana akashukiwa na Roho Mtakatifu akiwa analisha nguruwe. Kashaonga, hela imeisha, ubisho wote umekatika. Akajua hapa nilichemka, ngoja nirudi kwa mzee. Bwana asifiwe. Na jioni ya leo watoto wako warudi, ndoa yako irudi. Nasema ndoa yake irudi, nasema ndoa yake irudi, uzao wako urudi. Hata kama kuna mtu aliukamata, leo tunaurejesha. Yule mtoto akazingatia moyoni, kwa sababu baba alikuwa anamuombea, mama alikuwa anamuombea. Lakini kuna watu hapa mmeacha watoto hata mjui wako wapi. Unajua kuzaa tu. Wengine mlizaa watoto nje nje huko, mpaka leo siri kwako umeminya macho. Una mwanao kule anataabika, wewe peleka matunzo. Una mwanao, Roho wa Bwana anasema umeokoka sasa hivi unafanya siri, sina mtoto. Kumbe unayo na unajua yupo, ila kimbembe cha mke wako shughuli. Niwahi kuona mama mmoja ameolewa, wakati tulikuwa tunaozesha watu hapa huwa tunaulizwa na mtoto, akasema sina. Baba na mtoto sina. Kumbe mama na mtoto. Mama kaolewa, jamaa na maisha huku. Siku moja mtoto akasema, bibi, naenda Dar es Salaam. Anamfuata mama yake, anajua yuko wapi. Walikuwa ni wakubwa wakubwa hapa. Anafika mlangoni, mama anamfukuza, hamjui. Anasema wewe ni mama. Akasema mimi sina mtoto. Kisa uongo kwenye ndoa. Sasa ndugu zangu, umeokoka. Mama, baba umeokoka. Tulizeni vichwa, acha munkari. Kama jamaa alizaa akaficha, ya kale yamepita, watambue kuna shida gani? Kwani nyonga? Utaingia mbingu ya wapi wewe rafiki? Na kwa Kaini. Makosa yapo. Kuna kubebesha mimba na kubebeshwa mimba. Leo tumeokoka, wale watoto sio haramu. Kasome Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7. Wanatakaswa katika wewe uliamini. Na Hili Mungu amelileta la kwenu nyinyi wazazi mliotupa watoto. Kakusanyeni watoto, mwambie mkeo kinaga ubaga kapo kadogo kule. Oh, mimi narudi kwetu. Unarudi kwenu wapi bwana wewe? Tulia bwana, mambo yalishapita hayo. Lakini kwa sababu kama una roho mbaya, una roho ya Mungu, huwezi mwana mpotevu akaja. Kwa sababu kuna roho mbaya unaweza ukawa nayo. Mwana Mungu ajua. Baba mmoja naye alioa rafiki yangu mmoja, tena yule rafiki yangu namfahamu. Naye hakumwambia mkewe kwamba ana mtoto. Kaka baadaye wale wazazi kule alikoacha kule mtoto wakamleta. Bahati mbaya siku anaingia wanamkuta mama, jamaa yuko kazini. Mama akasema karibuni. Akasema tumekuja, tumetoka mkoa fulani, huyu huyu tumemleta kwa baba yake. Mama kucheki copyright. Akamsubiri mwenye mtoto aje. Alipowakuta akajifanya hawajui. Karibuni wageni. Na mwanae anamuita mgeni. Wakamueleza tumeshakaribia, tumekaa na mwanao sasa miaka 12, 13, tumeona sasa tumlete. Yupi? Mimi sina mtoto. Mke akamwambia mume wangu, mume wangu, punguza uongo. Sura yako hii kweli. Kuna watu wengine wanazaa corporate. Mume wangu punguza. Mimi. Pressure ya nini baba? Mwanao sura yako. Kama mtaki mimi namchukua. Chukua. Yule jamaa akamkumbatia, mama akamkumbatia mtoto, akajua mzee hapa anaogopa mimi. Akamkumbatia mtoto, akaambia kaa, akampeleka kwa bibi, akakulia kwa bibi hapa hapa da. Yule mtoto leo ni tajiri. Nasema yule mtoto ni tajiri. Nakwambia hadithi ambayo naifahamu. Akaambia wazazi wangu mmeteseka. Na huyu akasema Mungu asante umenipa mtoto. Mama kwanza gari hilo hapa, kaanzia na mama kwanza kabla ya baba. Bila wewe nisingeingia. Nani anajua maisha yako ya leo ya mtoto? Huwezi ukayasema leo. Kila mtoto ana baraka yake. Narudia, kila mtoto ana baraka yake. Kila uzao wako ana baraka yake. Hata huyo uliyemwacha nje ana baraka yake. Leo rejesha watoto wenu nyumbani mwenu, acha kuwa kama makaini. Hili ndilo neno la Bwana. Haleluya. Huwezi kujua. Unakaa na mtoto, huwezi kujua. Wako watu hapa tumekataliwa na wazazi. Hujui baba lakini baba yupo. Unaingia pale unapigwa mateke, unafukuzwa. Na bahati mbaya unalia. Hapana. Mungu awe baba yako leo. Narudia leo, Mungu awe baba yako. Nasema Mungu awe baba yako. Lakini njia iliyofungwa leo lazima ifunguliwe. Watoto waliotupwa leo tunawarejesha. Hao watoto unaowaona wanaitwa mitaani, wana baba zao, wana mama zao. Unazaa mtoto unatupa. Na ukibeba mimba zaa. Kwani uwe? Unaweza ukaficha aibu lakini ukaua baraka. Kwa maisha ya mwanadamu haya yanahitaji umakini. Daudi anamwambia Yoabu, kweli mnakwenda kupambana na huyo mwanangu yule aliyenipindua. Naomba mwanangu mumfanyie, mumtendee matendo ya huruma. Yoabu alipokwenda hakumhurumia Absalomu, alimuua. Daudi alilia akasema, mwanangu Absalomu, kasome Biblia, mwanangu Absalomu, ingawa umenipindua, ni heri ningekufa mimi, mwanangu kabaki. Yoabu anakwenda kumkemea Daudi, anamwambia mfalme unafadhaisha jeshi. Wakamtuliza Daudi asitulie, lakini mwisho Daudi alitamka laana kwa Yoabu kwa kitendo cha kumuua Absalomu na Abineri mwana wa Neri. Alikuwa ni mtu wa visasi.
Alikuwa ni mtu wa visasi. Lakini moyo wa Mungu ni moyo wa rehema, ni moyo wa huruma, ni moyo wa kusamehe, ni moyo wa kurejesha, ni moyo wa kukumbatia uwe ndani ya nyumba yako. Nikumbatie Yesu kama kifaranga. Haya, mnaoimbaga imbeni, mimi siimbi. Yesu akukumbatie leo kama kifaranga. Na wewe kumbatia uzao wako kama kifaranga. Usimuache mtoto hata kama ni cha pombe, si mwanao. Hata kama ni mwizi, ni mwanao. Hiyo ni roho. Kwa roho chafu, roho mbaya haiwezi kuondoka kwa mtoto kwa sababu wewe umemfukuza ama umemlaani. Itaondoka ukimuombea, roho wa Mungu atashuka, atazingatia moyoni, atabadilika. Jambo la tatu, kanuni ya tatu ambaye inabidi uwe nayo we baba, uwe nayo we mama, uwe nayo wewe kwa ajili ya uzao wako, ni muhimu uwe nayo. Onyesha upendo wa baba na mwana, wa mama na mwana, upendo ustiri wingi wa dhambi. Usiwe katili kwa watoto wako, usiwe bias kwa uzao wako. Kuwa baba uitwe baba, kuwa mama uitwe mama. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiuone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, mwanangu Adamu, uko wapi? Hello. Hapa unatakiwa ujue Bwana alikuwa anajua Adamu na Hawa wamekosea. Mtoto wake anaweza akafanya makosa na ukajua amefanya makosa, naye akajua amefanya makosa. Anakuona, unagundua anatemeka kabisa kabisa, anajua leo mboko zinapita. Adam anajua tumekosea, na Mungu anajua wamekosea. Kwa Bwana alipoenda kwenye bustani ya Edeni hakumuuliza Adamu umefanya nini, bali alimuuliza mwanangu Adamu uko wapi? Where is your children? Bwana angelihesabu makosa yetu, nani angelisimama? Bwana angehesabu madhaifu yetu, nani leo angesimama? Wimbo wangu wa Roma ule, Bwana ange si mnakumbuka wimbo wetu ule? Lakini Zaburi, si ndio? Nani angesimama? Nani angesimama? Si unakumbuka hiyo besi hiyo sasa? Nani? Nani angesimama? Nani leo angeitwa mwana? Nani leo angehubiri? Nani leo angeimba? Nani leo angesimama kwenye chombo cha sadaka? Nani leo angesimama leo? Bwana angehesabu makosa yetu. Watoto wanaweza kukosea, mke anaweza kukosea, mume anaweza kukosea. Bwana angehesabu makosa yetu, nani angesimama? Wewe kama moyo wako una store ya kuhesabu makosa, leo hiyo store tunaifumua kwa jina la Yesu. Mtu asiyesamehe hana Mungu kwa aina yote. Adam kakosea, kapindisha mambo. Bwana anaingia anamwambia Adam, uko wapi my friend? Kwani Mungu hajui? Biblia inasema Mungu anajua yote. Mungu anafahamu yote. Mungu yupo popote ulipo, yupo. Lakini ili Adamu arejee, Mungu alianza kumwambia mwanangu uko wapi? Mbona tuonani? Mbona tusalimiani? Ah, mimi nifikiri mzee bwana kanikasirikia. Kumbe umekasirika, lakini ulishaacha, kwa sababu mwanao ukimkasirikia atakukimbia. Halo, punga mkono wako juu. Lakini wewe unakasirika, unafunga mageti, usiingie humu.
Asiingie wapi? Wewe si ndio baba? Onyesha upendo. Wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni kaka, wewe ni dada. Onyesha upendo. Na wewe mzazi usiweke gepu kati ya wewe na mtoto, hata kama hana cha kukupa. Unajua wazazi wengine mnatupigia simu kwa sababu tuna cha kuwapa. Ngoja nigeuke kidogo hapo pia. Wale ambao hawana cha kukupa huwatafuti. Double standard. Hilo kosa lilifanya mzazi mmoja, yule ambaye alikuwa na cha kumpa akafa wa kwanza, wakabaki ambao walikuwa hawampi. Kwa masikio yangu na kwa macho yangu anaambiwa, uliokuwa unampenda asikafa, tutaona. Mtoto anamwambia mama yake tutaona. Maana yake hata kibaba cha chumvi utakipata. Leo kumbatia wote. Kumbatia wote. Kumbatia wote. Naongea na kanisa, kumbatia wote. Ni uzao wa tumbo lako. Anayewinda ni wa kwako, asiyewinda ni wa kwako. Mungu anajua kwa nini amekupa muwindaji, kwa nini amekupa mfanyabiashara, kwa nini amekupa mtu wa kukaa pale kijijini anaangalia usalama wake, anakaa tu pale, hana lolote la mjini wala la nani. Naye mlinzi huyo ambaye unakaa naye jikoni, naomba kuni, analeta kuni. Waleta kuni hawana maana. Lakini siku mleta kuni atakapoondoka, ndipo utakapojua mleta kuni ana maana. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Juzi nimepata shida pale nyumbani, kuna baba, kuna mama, mama yangu. Baada ya baba alioa, kwa hiyo kuna wadogo zangu pale. Lakini pale kuna kijana mmoja amebaki. Sijawahi kuona baba anamuongelea yani kwa kiwango fulani hivi, yani kuniambia mimi mwanae kwamba labda mdogo wako hivi ananisaidia. Hajawahi. Kwa hiyo hata alipooa alioa kisarakasi sarakasi. Mimi namkatia shamba, kamkatia shamba dogo kweli, nikamwambia muongezee, akagoma. Juzi dogo kamwacha mkeo, kaambiwa siku na nini Uganda, kaondoka kwenda Uganda kwenda kutafuta fedha na yeye awe kama kaka yake. Mzee akaambia sasa kaondoka nitakufa, ndiye anayetafutia kuni. Moyoni sikumwambia sasa kama mzee, kumbe unamuelewa eh. Kwa ikabidi sasa nianze kufanya kazi ya kuongea na dogo kumrudisha kijijini, na nikamwambia hela unayolipwa Uganda nitakulipa ukiwa hapo namwangalia baba. Kilichomfanya labda aondoke ni kukosa thamani. Akiwepo hana thamani, akiondoka thamani yake unaiona. Mimi nafundisha kwa mifano. Anasema hapa nikikwama ndo ananisaidia kuni sijui nini, nikiumwa ananipeleka hospitali. Sasa kaondoka, inakuwaje sasa? Mbona baba nilipokuambia muongezee shamba, mzee usisikie, nilipokuambia muongezee shamba, mbona baba ukumpa? Nimemtetea dogo yule. Mzee kakaza kweli, haelewi kinachoingia. Juzi ndo nimeona kumbe baba anaelewa. Kumbe baba huwa anaelewa na baba yake anaelewa. Jioni ya leo penda wote. Mpe Bwana Yesu makofi. Nyinyi ambao hamna watoto mtapata watoto, lakini nenda kwenye familia yenu, haya mambo yapo. Unaweza wewe ukawa rafiki wa mama ukafikiri mama yako anafanya jambo la maana. Angalia sana na kutengenezea shimo. Watoto pendaneni. Kaa kama watoto wa baba moja, watoto wa mama moja. Kidogo kilichopo tunakula, vikiwepo vingi tule pamoja, tufurahi wote, tushangilie wote. Hiyo ndiyo familia. Jambo la nne nimesema sana. Jambo la nne, kabidhi uzao wako madhabahuni pa Bwana. Usiuache uzao wako unazagaazagaa. Leta watoto kwa Bwana mwaka kwa mwaka, kila Mwanzo wa mwaka walete watoto madhabahuni, kila mwanzo wa mwaka. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza nenda mpaka wa 15 huko. Kwa mahali hapa tunamuona mzee Elikana. Elikana alikuwa anakwenda Shilo yeye na watoto wake mwaka kwa mwaka. Na Biblia inasema walikuwa wanaenda kuabudu. Maana yake anapoenda kusali yeye angalii kwamba watoto sijui nini, anabeba nao, anaenda nao. Biblia inasema kila mtoto alimpa sadaka. Akamwambia, wanangu tunaenda kuabudu, bebeni sadaka. Wake zake wapa sadaka, watu wake wapa sadaka. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5, Ayubu aliwakwenda mbele za Bwana, aliwatolea watoto wake sadaka. Hawa walikuwa wasali hawa. Anawaombea, anasema Bwana, hawa wanangu yamkini wamekukosea, yamkini wamekukufuru, naomba Mungu unilindie. Unapokabidhi watoto mbele za Bwana, Bwana atawalinda, atawawekea ukuta wa moto, watokapo na waingiapo hawatapatwa na mabaya. Zekaria 2:5. Bwana atawekea ukuta wa moto. Bwana atawekea ukingo, watakingwa na magonjwa, watakingwa na mashambulizi, watakingwa na kansa, watakingwa na mizimu, watakingwa na majini, watakingwa. Zaburi 91:10-12, mabaya hayatawapata. Namba 5, washikamanishe, waungamanishe watoto wako katika damu ya Yesu Kristo. Unawaingiza kwenye agano. Mathayo 26 mstari 26 anasema hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Palipo na agano, yuko aliyefanya agano. Na wewe nenda mbele za Bwana, fanya agano na Mungu. Anasema nitafutieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa sadaka, kwa maombi. Zaburi ya 50. Wacha Mungu wa Mungu lazima wafanye agano. Leta watoto kiagano agano. Mwambie Bwana, hawa wanangu ni wa kwako, watakutumikia wewe, watakuishia wewe, wao na vizazi vyao vyote, kila watokapo waingiapo wawe wako Bwana Yesu. Unapowakabidhi, Zaburi 127 mstari wa kwanza, Bwana anasema Mungu asipoulinda mji, Mungu asipoulinda mtu, Mungu asipolinda watoto, wawalindao wafanya kazi bure. Mfanye Mungu awe mlinzi wa familia, awe mlinzi wa watoto wako, awe mlinzi wa kizazi chako, awe ndiye mchungaji. Jambo la ngapi? La sita. Haleluya. Ukishafanya agano, wabariki, bless. Bariki watoto wako, weka mikono juu yao, wabariki, watamkie baraka. Mwanzo 49, mzee Yakobo akaita wanae 12, kila mtoto alimwekea mikono akambariki. Nawe bariki watoto, wape majina mazuri, watamkie baraka.
Baraka ya mzazi inampata mtoto na laana ya mzazi inampata mtoto. Lakini namwambia nenda huko utajijua. Anajijuaje? Wewe ndiyo umeweka upande. Panda baraka, panda maombi, panda utumishi, panda mambo mema kwa watoto, watamkie. Hujasema amina kwa nini? Angalia, nimekuweka wewe, kazi yako ni kung'oa. Hiari ya kung'oa ya ng'oe na ya kupanda ya pande. Lakini usimwache mtoto anakwenda tu empty, hana tamko lolote. Mwalimu anakuita, anakuambia mwanao kiraza, anaona sema amina. Mwanangu mimi sio kiraza. Mwanangu ni mwanafunzi. Kaja kujifunza. Kiraza sijazaa kiraza. Kwa jina la Yesu usizae kiraza. Usilishwe maneno. Mwanao huyu kama zombi wa kwake, wako sio zombi. Usilishwe maneno. Hata kama ana kasoro, mwenye kurekebisha kasoro sio mwanadamu bali ni Mungu. Unanielewa? Sema amina kwa jina la Yesu. Mtoto. Kwa ile baraka ya mzazi ni ya muhimu. Yakobo kuna watoto wengine aliwalaani kama kina Ruben. Lakini mimi nimesema hatulaani, tunabariki. Yule mtoto yule aliyekuwa amepotea aliporudi anaanguka, baba nisamee. Mzee anakumbatia. Kakumbatia mtoto amejaa matope. Nilikuwa na mzee mmoja tukawa tunakesha naye miaka ya zamani. Mwanae mcharuko kweli, anapenda disco. Mzee wa kanisa akawa anatuambia, bwana nisikilizeni, yule mtumishi yule sasa hivi anakesha kwenye disco, baadaye ataanza kukesha kwa Bwana. Kwa mimi naendelea kumuombea hapa, baba anapokesha na mwanangu wa kwanza yule anamtaja jina, kuna siku atakuwepo hapa anakesha, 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 anakesha. Taarifa mbaya zikija mzee asipokei. Siku moja anarudi asubuhi toka kwenye mkesha na dogo anatoka disco. Kaambia mtumishi wa Mungu, pole na night. Yule dogo hawezi kuitikia. Lakini mzee anaumba. Sasa akawa anajiuliza, huyu baba yangu namkera kera namna hii. Luka 18 mstari wa kwanza, imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Unaweza ukawa na mtoto mkatisha tamaa, wewe usikate tamaa. Narudia tena, wewe usikate tamaa. Hata kama umezaa mtoto mcharuko, charuka naye kwenye maombi. Nasema charuka naye kwenye maombi. Maombi hayajawahi kushindwa, isipokuwa panahitajika uvumilivu, subira yavuta heri. Kwa watoto wako wabariki. Usichezeshwe ngoma za wachawi, ngoma za watu wabaya. Dhahabu haipatikani kwa sonara. Dhahabu inachimbwa kwenye matope. Kwenye tope ndipo ipatikanapo dhahabu. Na kitu chema hutoka kwenye kitu dhaifu. Sema amina. Kama unataka kuzaa malaika, malaika waoi wala waolewi. Uliyeoa ni wewe. Malaika hayupo. Kwa kama unataka watoto wako wanaonekana kimalaika malaika, kama wana mazombi zombi fulani, tuzaagi hivyo sisi. Malaika hajawahi kuoa, malaika hajawahi kuolewa. Tunaelewana vizuri? Unazaa mwanadamu, anaweza akawa na kasoro, lakini zile kasoro huwe na uwezo wa kushughulika nazo. Kwa laana isitamkwe. Simuite mtoto wako kibakuli, simuite shida, simuite kibaka, simuite chizi. Sijua maneno yenu akina mama mnayatumia eh? Kaunguza tu mboga pale, yani unatamka maneno bombardment.
Mwambie mwanangu ubarikiwe, ni bahati mbaya. Kumbe unajua mzembe. Bwana asifiwe. Kugeuza makwazo kuwa baraka ni kazi. Kwa kila siku tunaua, kila siku tunanyonga kutumia midomo. Nami nasema kuanzia leo, kila siku umba, kila siku tengeneza, kila siku jenga, kila siku oh, haleluya, sema amen. Jambo la saba, visha watoto wako viatu, kanzu na pete kidoleni. Maana yake nini mchungaji? Yule mwana mpotevu, Injili ya Luka sura 15, aliporudi kwa babaye, baba akamkumbatia. Nimesema upendo. Lakini baba akaamuru yaletwe mavazi. Vazi linawakilisha nini? Muonekano. Watu wanamuonaje mtoto wako na wewe unamuonaje mtoto wako? Ndio vazi. Watu wanaweza kumuona huyu ni mlisha nguruwe. Je, na wewe unamuona mtoto wako kama mlisha nguruwe? Kaka mtu ukimsoma pale alijikunja kama jongoo. Anasema huyu mwanao mtapanyaji mali, akasema tulia, huyu alikuwa amekufa sasa kafufuka. Kwa baba, unavyotakiwa kuona watoto wako, huhitaji kufundishwa na jirani kwamba mwanao yuko hivi. Muone mtoto wako unavyotakiwa kumuona. Mtoto anabaki kuitwa mtoto. Unaonaje mtoto umemweka mgongoni alafu anakukojolea, unamtupa chini? Si unaona ni mambo ya kawaida, unabadilisha pampers, unasonga pampers kwanza zimekuja siku hizi. Zamani tulikuwa tunawabeba bila hiyo. Mimi nimebeba wadogo zangu naelewa. Mgongo wote umesharoa. Lakini najua dogo da kaniwahi leo. Haleluya. Wala sio ajenda. Lakini leo mtoto wako kabinti fulani kako fomu ngapi kanakojoa kitandani unataka ukaua. Sisi tumekojoa mpaka la 7 la 8 kitandani na mpaka leo tuko hapa. Wewe vipi bwana, mambo gani ya Kiswahili? Mpe vazi, usimuite kikojozi. Umeelewa eh? Kuna adhabu nyingine ni udhalilishaji, tocha. Usiwatochi, usiwatocha. Unaweza ukawa unamsaidia mtoto lakini unamnyanyasa. Huyu baba hakumnyanyasa. Alipofika mtoto kajua huyu dogo dhaifu, kampiga vazi jipya. Twende kwenye maombi leo mwanangu. Lakini fimbo unayo. Unajua fimbo nimeshapiga hapa, dogo kakomaa, ngoja niende kwa baba mchungaji. Sio kwamba hujui kupiga. Unabadilisha vazi. Bwana asifiwe. Unabadilisha formula, unabadilisha muonekano. Unaenda kwa baba mchungaji mnaongea. Anaweza asikusikie wewe lakini akamsikiza mchungaji. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigeregere. Akamvua vazi, muonekano mbaya wa watoto wako uvue wewe. Usitangaze mtoto tokea Dar es Salaam mpaka kijijini, huyo kaja mwizi. Mvue vazi. Nasema mvue vazi. Na leo wewe unayetembea na vazi la bibi yako, la babu yako, leo tunalivua, tunavaa vazi jipya. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu leo ametupa vazi asilolijua mtu, asilolifahamu mtu, na hilo vazi jipya leo nalivaa kwa damu ya Yesu. Vaa vazi. Leo kuna wengine mna mavazi ya zamani, hujavishwa vazi wewe. Na ibada ya leo Mungu akuvishe vazi. Nasema ibada ya leo Mungu akuvishe vazi. Ukiondoka hapa muonekano wako sio kama wa jana, sio kama wa juzi. Tangu utoke jijini una mavazi ya kuhangaika, una mavazi ya magonjwa, una mavazi ya madeni. Leo tunavua mavazi na hivyo viatu vya kutokufanikiwa, na hivyo viatu vya kutokuendelea, na hivyo viatu vya kutokusoma, na hivyo viatu vya ukoo wako vya kutapanya na kutangatanga, leo tunavivua. Sema amina kwa jina la Yesu. Akamvua yale mavazi, na leo tunavua mavazi.
Narudia Kiswahili, leo vua mavazi. Akamvua na viatu. Kila mguu unapokanyaga vitu vinaharibika. Kaambia dogo, ngoja nikupige viatu vingine. Na jioni ya leo kuna viatu vingine. Bwana anasema utakapokanyaga, utakapokanyaga mahali pale patabarikiwa. Kuanzia leo wewe na uzao wako mtakapokwenda, hamtaenda na viatu vya umasikini, hamtaenda na viatu vya magonjwa, hamtaenda na viatu vya kansa, hamtaenda na viatu vya kufilisika, hamtaenda na viatu vya ulevi, hamtaenda na viatu vya uasherati, hamtaenda na viatu vya kuzimu. Munaenda na viatu toka juu. Bwana leo abadilishe miguu yako. Bwana leo abadilishe miguu yako. Bwana leo abadilishe miguu yako, miguu ya biashara, miguu ya kiuchumi, miguu ya ndoa yako. Pokea miguu mipya toka mbinguni. Kiatu chako na kibadilisha. Wale waliofunga miguu yako leo ninaifungua. Akamvisha pete mkononi. Pete inawakilisha mamlaka. Tumepewa mamlaka. Tumepewa mamlaka. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Wewe na uzao wako tembea mkiwa na mamlaka. Usitembee kama jana unaburuza buruza miguu. Leo ukikanyaga wajue mtu kakanyaga. Leo ukipita wajue mtu kapita. Pita Dar es Salaam, pita Kinondoni, pita Mwanza, kila mkoa kanyaga mama, unayo mamlaka. Hapana uganga wala uchawi juu yako, hapana laana wala magonjwa juu yako. Vyovyote vilivyokuandama leo tunaviondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mamlaka yako, pokea uweza wako, pokea nguvu za kimungu ziambatane na wewe, wewe na uzao wako. Msizae kufa kufa, msizae mapooza. Bwana inuaye hawa inue tena, ainue uzao wako. Ninabariki uzao wako, inua mikono yako. Mungu ainuaye leo, Mungu abarikie leo, abariki uzao wako. Kila mtu sasa umenielewa nilichofundisha, anza kuomba. Ombea uzao wako, ombea watoto wako, ombea familia yako. Mwambie Bwana Yesu, nimeelewa leo. Wengine niliharibu mimi, yafute uliyoyaharibu. Futa maneno yako, futa kauli zako, futa maneno machafu waliotamka kwako. Kanisa, anza kuomba. Ninakupa nafasi ya kuomba. Ombea familia yako, ombea uzao wako, ombea wa tumbo lako, ombea tumbo la mama yako, ulikozaliwa, ulikozaliwa, yako mambo yalitamkwa, anza kuyafuta, anza kuyafuta, anza kuyafuta, anza kuyafuta. Kila mtu omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti yako. Inua mikono yako, inua na sadaka yako kwa ajili ya uzao. Mwambie Bwana, familia yetu walituonea. Wako familia una feriferi, hakuna ustawi kwenye elimu zenu. Anza kuyafuta, yafute mabaya. Ramba serabo, ramba serabo, ramba serabo, ramba serabo, ramba serabo. Onda rabaka, rianda rabaka, onda rabasika, onda rabasira, yakatakasika. Sema Bwana Yesu, leo ninavua vazi, vazi la kichawi, toka. Leo ninavua vazi, vazi la umaskini, toka. Leo navua vazi, vazi la giza, toka. Leo navua vazi, vazi la mizimu, majini, toka, toka, toka. Vazi, vazi la ukoo, leo nalivua, leo nalivua, leo nalivua, leo nalivua, leo nalivua. Hilo vazi lao, hilo vazi lao, leo nalivua. Kila kiatu na kivua, na kivua, na kivua, na kivua. Hicho kiatu, hicho kiatu, hicho kiatu, hicho kiatu walichokuvisha, hicho kiatu walichovishwa pale kijijini, kiatu chao pale kijijini, una kiatu chao, una kiatu chao. Piga kelele, wewe ni jini, wewe ni pepo, wewe ni mzimu, wewe ni mzimu. Piga kelele. Viatu, viatu, viatu vya wachawi, viatu, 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 vua viatu.
Vua viatu, vua viatu, vua viatu, vua viatu, vua viatu. Kanisa, vua viatu. Kiatu, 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 kiatu. Rakama, rakama, kiatu, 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 kiatu. Vua kiatu. Inua mikono. Kuna kiatu pale, kuna kiatu pale, kuna kiatu pale. Kimekamata ndoa. Mtoto, mama anaua mtoto pale. Vua viatu. Wamelala wako wapi? Kwa jina la Yesu. Vua viatu, vua viatu, vua viatu, vua viatu. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, tulia, inua mikono. Yuko mtu amevishwa kiatu cha bibi. Yuko mtu umevishwa viatu vya bibi. Bibi yako alisema, wewe nenda uendako, wewe ni wa hapa. Namuona mtu amezikwa miguu yake. Namuona mtu amezikwa miguu. Tangu umalize shule umeshikiliwa kwenye malango ya shule ulikokuwa unasomea. Kila ukijaribu kujiendeleza hakuna kinachoendelea. Lakini umevishwa viatu toka tumboni kwa mama yako vya kutokuolewa. Kanisa, inua mikono. Hii ni vita, kushoto kulia kwa moja. Wewe umevishwa viatu, kanisa inua mikono. Kuna watu wanapigwa, wanaondolewa kwenye ibada. Wewe umelogwa, umevishwa viatu. Piga kelele, tumbo la mama liwe liko kuzimu. Piga kelele leo, naita matumbo yaachie watu. Mama yako alilogwa akiwa mimba. Laiti ungelijua, ungelimwamini Mungu leo. Piga kelele, aliyelala kalala. Ninakuita, wapo 10. Na waita mpo 10. Ulifungwa kwenye lango la ukoo, ulifungwa kwenye lango la mababu na mabibi, mko 10. Piga kelele leo, napindua meza mbele ya watesi wako. Pete yako ya ndoa hauna. Anayo shangazi yako Iringa, anayo shangazi yako Tanga, anayo bibi yako jijini. Ninakuona upo kwenye kaburi pale Gamboshi, pale kwa Wasukuma, pale kwa mababu. Ninapindua meza, pete yako iko kwenye nyaruju, itika. Yuko mtu ameshikiliwa ng'ambo ya nchi, lango la Burundi. Piga kelele, weka microphone. Piga kelele Gamboshi. Piga kelele lango la bahari. Na piga malango ya Wasukuma. Lango la Mwanamalundi achilia. Lango la Wachaga achilia. Lango la Wapare achilia. Lango lililokamata maisha yako, wamekufungia kwenye malango, wamefunga taaluma yako, wamefunga elimu yako, walisema huyu hatapata kazi. Piga kelele na kuita, leo ni leo. Inua mikono yako, hii ni saa ya vita. Unaweza ukaidharau ibada ukafikiria uko salama. Uweza wa kifalme, uweza wake Yesu unashuka nyumba kwa nyumba. Uliyekamatwa na malango ya kabila, ukoo. Kuna mtu unamuona umeketishwa kwenye kigoda cha ukoo. Walikushika tumboni kwa mama yako, tumbo la mama, tumbo la mama, leo nalifungua, leo nalifungua, leo nalifungua. Tumbo la mama yako, tumbo la mama yako, tumbo la mama yako, tumbo la mama yako, leo nalifungua. Piga kelele, tumbo la mama, achilia. Watu wa kwenu wenyewe Watu wa kwenu wenyewe wanadai damu, wanadai nyama. Leo nakataa nyama yako haitaliwa. Toka roho ya mauti, itika. Yuko mtu wamesema mwaka huu umalizi. Beba huyo mtu, toka, fyatuka, achilia kwa moto. Ajali imetegeshewa na mikono. Hawa watu wanakufa. Mmesema asiwepo mzee. Mmekamata maisha yao na miaka yao. Kwa mamlaka niliyopewa leo ninafuta mauti. Leo ninafuta mauti. Kila mmoja anza kufuta mauti. Futa mauti sasa. Futa mauti, futa mauti.
Haya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.